Karibu tena katika darasa la afya asilia, na katika afya ya uzazi leo tunaenda kuangalia madhara yatokanayo na maambukizi ya virusi aina ya HPV, ambavyo ni virusi ambavyo kwa sasa vinasambaa sana sana sana, na vinasambaa sana kwa sababu kwanza elimu kuhusu virusi hivi havitolewi, lakini athari zake wengi huwa wanaona aibu kuvielezea kwa wataalamu, badala yake wanajikuta wanaishi navyo, na wanapopata madhara makubwa ndipo wanapohangaika kutafuta tiba na kadhalika. HPV ni kifupi cha Human Papilloma Virus. Ni virusi ambavyo vinamshambulia binadamu pekee, na virusi hivi vinapatikana au unavipata kupitia ngono na mtu ambaye ana virusi hivi. Kwa hiyo mnaposhiriki ngono na mtu mwenye virusi hivi unavipata, na unapovipata vinachukua muda kuonesha dalili au vinawahi kuonesha dalili kulingana na kinga zako za mwili. Kama kinga zako za mwili ziko strong, unaweza ukaishi navyo hata miaka mitatu miwili, ndipo ukaanza kuona dalili, na dalili zake ambazo utaziona ni vinyama vinaota sehemu za siri. Na kama ulikuwa ni mnyonyaji wa tupu ya mwanamke au ya mwanamume ambaye ameathirika, baadaye utaona vinyama hivi vinaota katika ulimi, kwenye koo na kadhalika. Ni hatari. Vinyama hivi vinapoota kama hivi ambavyo vinaonekana hapa na vingine, kwa sababu HPV ina aina nyingi. Kirusi kimoja lakini kina aina nyingi, kina kopi nyingi ambazo kila kopi inakuwa na aina zake za vinyama. Kuna vinyama ambavyo vinafanana na ngozi kabisa kama visunzua vya kawaida, alafu kuna vinyama vingine vinakuwa vyeupe, vingine vilaini, hivyo inatofautiana. Sasa unapoona tatizo hili na haukulitibu, unaenda kutengeneza madhara, lakini madhara makubwa ambayo yanapatikana ni saratani. Kwa wanawake ni saratani ya shingo ya kizazi, kwa wanaume ni saratani ya koo, na kwa wanawake pia ni saratani ya koo. Kwa hiyo mwanamke ni mwathirika zaidi wa virusi hivi kwa sababu upo katika hatari kwa 90% kupata saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia saratani ya koo kama virusi hivyo vitakuwa vimeingia moja kwa moja katika njia yako ya mfumo wa hewa, kwa maana ya koromeo, kwa kuwa ulikuwa unanyonya tupu ya mtu ambaye ana virusi hivyo. Kwa hiyo hili tatizo halina dawa, ni virusi virusi vyovyote hakuna dawa yake. Virusi hivi hakuna dawa, lakini zipo tiba ambazo ukiwahi unatumia kwa ajili ya kufubaza virusi hivyo visifanye kazi, na vinapofubaa maana yake ni kwamba zile dalili zinaondoka na unakuwa hauna uwezo wa kumwathiri mtu mwingine kwa maana ya kumwambukiza. Hii ndio faida yake. Kwa unapotumia hizo dawa za asili mostly, kwa sababu tiba zake zimejigawanya katika makundi mawili, zipo za hospitali na zipo za asili. Kwa hospitali huku utapewa za kupaka, za kuchoma kwa maana ya kuunguza vile vinyama, lakini mostly baada ya siku mbili tatu vinarudi tena. Unachoma leo, baada ya siku mbili tatu zinarudi. Kwa nini? Kwa sababu tatizo lipo katika damu, halipo katika ngozi, na ndio ugumu wa kutibu changamoto hii. Kwenye za asili huku zipo za aina zote, kuna za kunywa, za kupaka na kunawa. Unapotumia hiyo package yote fulu kwa wakati mmoja, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi, unapona. Ukishapona unakuwa haupo katika nafasi ya kuambukiza wengine, lakini linaweza lisijirudie kabisa kama tu utakuwa unafanya ngono ambayo ni salama. Lakini ubaya zaidi ni kwamba wengi unakuta umemwelekeza tiba, ametumia, amepona. Baada ya kupona anarudiana na yule yule ambaye amemwambukiza. Siku mbili vinarudi mara tatu yake. Ndio kawaida ya HPV. Unapopona ukakutana na mtu ambaye ana virusi hivyo, vinarudi mara tatu yake.
Kwa unashangaa vinaota vinyama tena vingi hadi unajishangaa wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni tatizo ambalo kimantiki jamii lazima mnatakiwa mfahamu, tufahamu na tuwe na uelewa kwamba virusi hivi vipo na vimewaathiri watu wengi sana. Na ubaya wake, kwa nini inaathiri watu wengi, ni kwa sababu watu wengi ambao wanapata virusi hivi huwa wanaona aibu kwenda kumuonesha daktari, bwana, mimi nina vinyama vimeota huku ukeni, huku kwenye uume kuna shida hii. Anaona aibu. Anapoona aibu, kumbuka anaendelea kufanya ngono na watu wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku virusi hivi vinasambaa katika mfumo huo. Na ubaya wa virusi hivi sio tu lazima viambukizwe kwa damu kwa damu, kwa maana ya msuguano wa damu kwa damu ndio upate hivi. Hapana, hata maji maji yake katika lile tendo, manake maji maji ya uke au maji maji ya ume yakigusana ushavipata. Kwa ni rahisi sana kuvipata kama tu utashiriki na mtu ambaye ana virusi hivyo. Mwenyezi Mungu atuokoe na atunusuru na majanga haya. Kwa hiyo haya ndiyo madhara yake makubwa ambayo unaweza ukayapata pindi unapoona unapoathirika na virusi hivi alafu ukachelewa kujitibu. Na saratani kuitibu ni ghali sana, na ukichelewa kidogo, kuna stage ikifikia haiponi tena, mwisho wa siku unapoteza maisha. Sawa. Kwa hiyo unapoona kuna utofauti katika maumbile yako hayo ya kike au ya kiume, kuna vidude vimeota vinyama vya aina yoyote ile, usisite kwenda kwa mtaalamu kumuonesha. Yaani usione aibu, sababu ukiona aibu leo, baada ya miaka miwili utajuta wewe mwenyewe, samanza ninge saizi leo isingetokea hii. Kwa hiyo unapoona hiyo ishara, muone mtaalamu upate tiba haraka, ukae sawa na uwe katika nafasi nzuri ya kutoambukiza watu wengine. Na kwa bahati nzuri sasa hivi kuna chanjo ya HPV, na hii sasa hivi naona inatolewa sana kwa wanawake kwa sababu ndio wahanga zaidi. Unapopata hivyo, baadaye inatengeneza saratani ya shingo ya kizazi, na saratani ya shingo ya kizazi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki sasa hivi imekuwa ikipoteza maisha ya wanawake wengi na inasambaa kwa kasi sana. Kwa hiyo wewe kaka, dada, unapoona hii changamoto wahi zaidi kwa mtaalamu, tumia tiba na using'ang'anie kutumia tiba ya upande mmoja. Nasema hilo siku zote. Za hospitali zipo, lakini kuna hiyo changamoto ya kwamba haviponi. Yaani unavituliza tu leo, baada ya siku mbili tatu vitarudi. Ukipata mtu ambaye amepitia huko atakueleza vizuri, aliyepitia hospitali akapata zile dawa za kemikali akatumia, baada ya muda fulani vinarudi. Ndio changamoto yake. Na tiba za asili nimesema zipo. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto hiyo unaweza ukanitafuta kupitia WhatsApp kwa namba hiyo. Nitakuhoji vizuri, utajua ni aina gani na vimekuathiri kiwango gani, na mwisho wa siku utaelekezwa vyakula tiba asili ambavyo vinasaidia moja, kufubaza, lakini pia kuondosha hivyo vinyama. Vinapoondoka ukawa sawa na ukazingatia namna nzuri na milo bora ya kujenga kinga zako za mwili, basi virusi hivyo kuna muda vinaondoka venyewe mwilini, unakuwa safi na salama kabisa. Sawa sawa. Nimesema hivi virusi vinakuathiri zaidi kulingana na kinga yako ya mwili ilivyo. Kama kinga imelegea, unaweza ukapata athari hii leo, baada ya siku tatu ukaona dalili. Kama kinga iko imara, unaweza ukakaa hata baada ya miezi au miaka ndipo utakapokuja kuona dalili. Asante sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.